Sasa tunaendelea kuhusiana na huu wivu. Tu'tabaru lghaira amran tabiiya min janibi rajuli walmar'a ala haddi sawa. Wivu unazingatiwa kwamba ni kitu cha kawaida kwa mwanamume na mwanamke, wote wana wivu sawa sawa tu. Bali yumkinu alqaul, bali inawezekana kusema biannaha sifatun mulazima lirajuli walmar'a kilaihima, ni sifa ambayo inalazimiana na watu wote wawili, mume anayo na mke anayo. Walbaithu alaiha umuru mutaaddida, chenye kusababisha wivu ni mambo mengi. Kuna mambo mengi sana yanasababisha mtu kuwa na wivu na mwenzake. Ahamuha, ambalo ni muhimu zaidi katika hayo mambo, khaufu kulli minhuma ala al-akhar, ni kuogopa kila mmoja kati ya mume, ni kuchelea kwamba mwenzake asije akaenda kwa mtu mwingine. Hili linasababisha wivu, kila mmoja anamchunga mwenzake kwamba asiende kwa mtu mwingine. Hal kadhalika likai la yushatiruha haggaha fi zawjiha. Na kwa nini anataka hivyo? Anafanya hivyo ili mtu asije akashea naye katika kitu chake. Kwa hiyo hataki mwenzake aende kwa mtu mwingine, kwa sababu hataki kushea naye katika ile haki yake. Hili linasababisha wivu. Kwa hiyo kwa mume na kwa mke. Walghairatu ala shay'i far'u min mahabbatihi wal insanu la yagharu illa liman yuhibbu. Na kukionea wivu kitu ni kwamba unakipenda, na mtu hawezi kuonea wivu kwa kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo wivu ni jambo la kawaida, lazima uwepo tu, ni alama kubwa mno ya kutufanya sisi tujuane kwamba twapendana. Kwa mfano, mtu akimwona mke wake labda anachati sana, lazima atakuwa na wasiwasi, atapata hivyo, anachati na nani huyu? Halikadhalika kwa upande wa mwanamke akimwona mume wake na anachati sana, hii vitu vinaleta wivu. Lazima mpaka mtu ajue kwamba wewe unachati na nani nini, umtoe wasiwasi. Maana wivu hasa unaotakiwa ni ule ambao unakuwa na wivu kwenye kitu cha shaka. Usiwe na wivu katika kitu ambacho hakina shaka, huo utakuwa si wivu mzuri. Naam, walghaira dalila au dalilun wadhihu ala hubbi almar'ati lirajul, wivu ni dalili ya wazi kabisa ya kwamba mke anampenda mumewe na halikadhalika kwamba mume anampenda mkewe. Tuelewe kwamba wivu ni moto unaounguza, yani ni moto unaounguza kwa yule ambaye anahisi wivu. Mtu anapokuwa na wivu na kitu au na mkewe na mumewe, kwamba ule moyo wake unaumia. Tusisababishiane kuuzua wivu ambao utaleta madhara. Fanya mambo ambayo mtu atabaki na wivu wake wa kawaida. Usimfanye mwenzako akapandisha wivu ukaja mpaka ukapitiliza. Wivu ni kama vile kaa la moto kwenye moyo wa mtu, anaungua kabisa. Kwa hiyo hili lazima ulijue kwamba mwenzangu nikimfanyia hivi na uumiza moyo wake. Sasa akishaumia, maamuzi yake anajua yeye mwenyewe atafanya nini, ila tunawasihi watu kwamba wachukue maamuzi mazuri. Hili ni jambo lipo, lakini lisipitilize, na kama itatokea imepitiliza, tuwe na maamuzi mazuri.